Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ilikuwa Julai 12 mwaka 2018 kupitia tamasha la Wireless Festival huko London, Uingereza. Rapper Lil Uzi Vert alipokuwa on stage akamwambia mafanzi wake kuwa yeye pamoja na mafanzi hao waliojumuika hapo kwa pamoja wataenda kuzimu. Rapper huyo aliyesema hayo alipokuwa akitumbuiza single inayoitwa XO Life, na kabla kazi hiyo haijaanza kupigwa akazungumza maneno hayo, na haikuishia hapo tu. Wimbo huo ulipoanza kusikika kwenye background akasema hivi: kama kati yenu hakuna mmoja wapo aliyenyakuliwa kwenda mbinguni kwa sasa, obvious nyinyi nyote, akatumia neno kali, yani tusi, mnaenda kuzimu pamoja na mimi. Kazi yake muziki ambayo inatajwa kuwa na mashairi ya kishetani ilipoanza kusikika, Uzi akaendelea kwa kusema hivi: sasa tayari mpo hapa, yani akimaanisha wapo kuzimu, na kisha kuomba radhi na kusema kwamba samahanini, hamwezi kutoka, akimaanisha kwenye himaya hiyo ya kuzimu na kuwa tayari wamekwisha kustack na huo ndio mwisho wao. Lil Uzi akasema kazi ya kimuziki, yani hii XO Life, wamekwisha kuisikiza mara nyingi sana, takriban mara milioni, akimaanisha mafans, na kuwa hawakujua ya kuwa ni wimbo ambao unatukuza masuala ya kishetani, lakini sawa, anawapenda sana. Uzi baada ya kufanya performance kwenye tamasha hilo, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram akashare post ya picha ambayo inamuonyesha akiwa amevalia rosari ambayo ameturn upside down, yani tofauti na vile msalaba ambao umekwisha kuzoeleka, yani huku kwa chini ambapo iko miguu akameweka kwa juu na kichwa kuelekeza kwa chini, ikimaanisha kuwa yeye ni mpinga Kristo. Sasa kitu ambacho wiki bado kimechukua nafasi pakubwa sana kumhusisha rapper huyu ni kutokana yeye kwenye Day 3 ya tamasha la Rolling Loud huko Inglewood kutumbuiza, lakini kitu ambacho kimechukua nafasi ni appearance ambayo alikuwa na rapper huyo. Kama unavyo kwenye picha hizi, hizi ni picha ambazo zinamuonesha Lil Uzi. Kwanza upande wa nywele zilikuwa ni kama ni miba hivi, na sio hivyo, upande wa macho aliyevalisha lens maalum, jicho moja lenzi nyekundu na jicho la pili lens ya blue, na katika muonekano, yani the way ambavyo alikuwa akitazama ni kishetani kabisa, kama unavyo kwenye picha hii kwa karibu kabisa. Na sio hivyo tu, vazi ambalo alikuwa amevalia ni jekundu likiwa na simbo ambazo zimetafsiriwa kuwa pia ni za kishetani, na hata upande wa mkanda ni kiunoni kuna zile sign ambazo zimekuwa zikihusishwa na masuala hayo pia. Sasa baada ya mashabiki kureact kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa Twitter wakimtaja msanii huyo kuwa kitu ambacho alikifanya on stage siku ya Jumapili last week over the weekend ni kuwa tamasha lake ama performance yake alihusisha na masuala ya kishetani, tena kipindi ambacho alikuwa akiperform kusema kuwa ameweza kuwashawishi City Girls kuwa watumishi wa shetani. Lakini ukiachana na hayo, pia muonekano wake na tasingo ya I Just Wanna Rock kuhusishwa pia na masuala haya. Sasa kutokana na msanii huyo kuchukua nafasi pakubwa sana upande wa Instagram pamoja na Twitter, kuna hiki kipande cha video ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi, licha kuwa inaonyesha ni video ya muda, lakini ni video ambayo inamuonesha pasta, yani mchungaji alipokuwa kanisani, akamtolea mfano rapper huyo Lil Uzi kwa kile ambacho alikifanya kwa mwaka 2018, kuambia mashabiki ambao wamehudhuria kwenye tamasha la Wireless Festival kuwa yeye pamoja nao wote wataelekea kuzimu. Na pasta huyo kusikia akisema kuwa kuna mmoja ya rapper bora kwa sasa ambaye anafanya vizuri, alikuwa akiwaambia mashabiki zake kuwa wote yeye pamoja nao wataenda kuzimu. Lakini katika kipindi ambacho alikuwa akiyazungumza hayo, mashabiki pia wakawa wanafurahia kile ambacho alikuwa kikisema rapper huyo, na ye pastor mwenyewe ni kama akawa anashangazwa, yani ni jinsi gani watu wameweza kushikwa akili na rapper huyo. Kipande hiki cha video kina sekunde takriban 46 tu, na pasta huyo alikuwa akikemea matendo maovu ya kishetani ambayo yanafanywa na rapper Lil Uzi Vert, na kuwekea sauti hizi mbili kwa kile ambacho alikizungumza Lil Uzi kwenye tamasha la mwaka 2018. Lakini hiki pia ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwa sasa mpaka video hii kwa sasa kuweza kuchukua nafasi pakubwa cha mchungaji huyu ambaye anakemea hiki ambacho Lil Uzi anahusishwa na masuala ya kishetani. Hii hapa ni SnS Management.
Hold on, let me explain something to them real quick. Before everybody starts screaming and saying, oh, like I told y'all earlier, you must enter the rapture. And if ain't nobody flying up to heaven right now, obviously all y'all is going to hell right with me. So let's get it. Oh, you already here. I'm so sorry. You can't get out. You're stuck. It's over. You heard the song a million times and you didn't even know. That's up, but I still love you.
One of the greatest artists now is called Uzi. What did he say?
He said, I already know all of you. You're going to hell with me. On stage, hundreds and thousands are celebrating with him. He said, the rapture has already happened and I'm going to hell with you. And guess what? You'll be tuning in to Uzi. For what? You are going to hell in a basket. He knows everybody who is going to listen to my music is going to hell.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.